Tunaleta magari ya viazi, hii ni mali ya kuoza, hatuelewi kwamba unaisha wakati gani na bei yake sio permanent. Kwa hiyo jana ilitokea jambo moja ambalo sikulifahamu. Baadhi ya viongozi nadhani walikuja, sikumfahamu mheshimiwa mstahiki meya, nadhani alikuja na jopo lake, wakasema kwamba baadhi ya magari yatoke nje, la kwangu ilikuwa imebakisha kidogo viazi. Kwa baadaye wakaja wakalipiga lock chain. Kwa naomba jambo moja tu, kama kuna utaratibu labda kwamba gari ikibakisha gunia ngapi inaweza kukaa mahali fulani, tutaufuata, sababu uko hapa na sisi tuko hapa tu ili mradi kujenga nchi yetu kwa kuchangia mapato, maana tunalipa ushuru, tunalipa na mapato ya serikali. Niombe kwamba nafasi hii itumike kutuelekeza, aidha tuitwe vikao wajasiriamali na wafanyabiashara. Niombe kwa leo ikiwezekana mtutolee zile lock chain pale, alafu tuitwe tuzungumze, tufuate utaratibu, hakuna nitakaloshindikana.
Tuna msongamano wa magari haya yanayokuja kushusha bidhaa hapa. Maelekezo yetu Mstahiki Meya, tunayo nafasi kubwa ya barabara kule. Kwa nini msingeweka utaratibu, magari yanayokuja yanapanga kule foleni, halafu yanaingia kwa utaratibu hapa, kama letu la viazi, lile la vitunguu, kama na mmoja au mawili anaingia anashusha, anatoka na kuja mengine, ili kuondoa hali ya msongamano. Tukiondoa hali ya msongamano, maana yake hata hii hali ya uchafu iliyokuwepo tutaiondoa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tungeshauri na tungeelekeza, kwa sababu tunayo nafasi kubwa kule kwenye eneo la kiwanda cha chuma, barabara ile kule, magari yanaweza kupaki pale, hapa yakaingia kwa zamu kuja kushusha. Hilo pia linahitaji degree, hilo pia linahitaji degree. Nimalizie Mstahiki Meya, wakati mnakwenda kujenga barabara hizi za ndani ya soko kwa zege, lakini hapa pia wana changamoto kubwa hii barabara kuu. Changamoto ni kwa sababu maji ya mvua yakija huwa yanatuama na wakati mwingine yanapita kwa kasi kuelekea kwenye soko. Mimi ushauri wangu, mnao uwezo kabisa jiji mkajenga mfereji upande huo huko, ambao maji haya yote yakiporomoka yanaingia kwenye mfereji huo, yanakwenda mfereji mkubwa pale, changamoto inaondoka. Huko ndani hapatakuwa na msongamano wa maji, wala hapa patakuwa na msongamano wa maji. Hilo pia linahitaji degree, hilo pia linahitaji degree.